20 kutoka eneo la Kambi Garba, kaunti ya Isiolo zinaomba usaidizi wa kuwalea watoto 21 wenye ulemavu tofauti, wakiongozwa na Safia Jarso chini ya kundi la Jicho la Wazazi walio na watoto wenye ulemavu. Akina mama hao walisema kila mtoto anahitaji angalau shilingi 5,000 kila mwezi ili kumudu mahitaji yake ya msingi, gharama ambayo ni ngumu kwa kuwa wengi wao hawana ajira. Wazazi hao pia wanataka usaidizi wa kuwawezesha watoto wakubwa walioacha shule kujiandikisha katika kozi za kiufundi kwa ajili ya kujitegemea.
Changamoto kubwa kama wazazi ya watoto walemavu. Watoto wengine wao walemavu ni mtoto analala, unamuamsha, unampea kitu, unamfunga pampers, unamrudisha kwa usingizi. Wengine wetu hatuna wheelchair. Haya, watoto wanahitaji pampers, wengine wanasimia wanahitaji dawa, wengine wako na ugonjwa wa sukari wanahitaji dawa. Na wengi wetu wazazi hawa watoto ni watoto, yani ni wazazi hawana bwana, ni wajane wengine wetu. Sasa changamoto ile tuko naye, hawa watoto wengine ni watoto wanahitaji kufanyiwa mazoezi. Kupeleka hawa watoto hospitali inatakikana pesa ya kwenda na kurudi ni 300. Na pale kwa hospitali tunalipishwa kila mtoto shilingi 250. Na kusema ukweli, wengine wetu hatuna kazi, hatuna biashara, tunapitia changamoto kubwa.
Na wazee katika kaunti ya Kilifi wanalala